Uzuri wa ualimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tofauti na walimu wengine. Mwalimu huyu anakuingiza darasani sallallahu alaihi wasallam, akufundisha masomo, kisha anakwambia mimi siku ya mtihani nitauliza swala hili na hili na hili. Sasa sijui kama kuna kufeli tena. Walimu wetu anatunga mtihani kisha anakufundisha, anakwambia swali sana, yatatoka hapo maswali, yatatoka hapo, lakini hakwambii ni lipi na lipi. Ya salam. Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa mtume huyu. Anasema mimi nitawauliza, lakini nitauliza hapa, ashindwe mwenyewe. Kule kwetu mtu ambaye aliosomeshwa kisha akafundishwa na majawabu ya maswali akafeli huitwa duku. Duku, yani hajui chochote, hafai hata kuuzika. Kwa sababu umeambiwa, umesomeshwa na ukaelezwa wapi pataulizwa, na siku ya mtihani ukafeli, hufai. Sasa tusije tukaingia katika kundi lile. Swali la kwanza katika masala wanaita asilatun rasmiya, masala manne muhimu tutakayokuulizwa. Swali la kwanza, an umrihi fima afnahu, an umrihi fima afnahu, muda wake aloishi hapa ulimwenguni ameumaliza wapi? Swala hili Mwenyezi Mungu atauliza, tuambie bwana, tulikupa umri miaka 60 au 40 au 120. Miaka hii hebu tupe mchanganuo. Kuna lugha ya kisiasa kule inaitwa mchanganuo. Umeumalizia wapi huu? Hiyo ni chemba baina ya kila mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujieleze, mimi miaka hii 60 nilimaliza Mombasa, lakini nikiwa pale Mwembe Tayari kazi yangu mie kuhesabu magari tu yakipita hivi na kusoma. Ayo taufiki hiyo. Allahu akbar. Au nilimaliza kusafiri tu kule jirani napokaa mie, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Abdu. Mwenyewe nikitoa kisa hichi anakipenda sana. Yule ukipotea siku mbili tatu kama hivi, mimi sipo na wiki sasa siko kule, nikirudi atauliza uko wapi bwana, nilikuwa sikuoni. Namwambia nilikuwa Mombasa. Mombasa nimekaa miaka 20 pale. Nikipotea tena tukaonana, kama nilikwenda Tabora. Tabora napajua miaka 15 nilikaa pale. Yaani yeye ni mtu wa hivyo. Kila utakapokwenda basi miaka yake 10, 15 naye alikaa huko. Siku moja nikamuuliza, kwani una umri wa miaka mingapi? Akaambia, sasa hiyo ndio tabu yako Walidi bwana. Nataka nijue kwa sababu ukichanganya 20 ya Mombasa, 15 ya Tabora, 22 ya Tanga, 30 ya Zanzibar, naona ushavuka. Hayako kwa Mungu masala kama hayo. Tunataka utueleze umri wako umeumaliza wapi? Ya jamaa, swali hilo tunalo. Mapema tuambizane kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.